Mtazamaji, hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini, PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar, PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Utalii ni sehemu muhimu katika kukuza uchumi wa Zanzibar, na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua nafasi kubwa ya sekta hii katika kuleta ajira kwa vijana, kuimarisha uchumi wa nchi na kuleta maendeleo kwa taifa. Kwa kuzingatia umuhimu huu, serikali inaendelea kuweka sera nzuri zinazolenga kuiboresha sekta hii ya utalii, ikiwa ni pamoja na kukuza utalii wa halali. Utalii wa halali unalenga si tu kuleta manufaa ya kiuchumi, bali pia kuheshimu tamaduni, mazingira na maadili ya kijamii. Utalii wa halali unahusisha shughuli zinazohakikisha heshima kwa tamaduni za wenyeji na mazingira. Ni dhahiri kuwa utalii huu unasaidia katika kuweka misingi ya kibiashara na huduma zinazokubalika kidini. Hii inamaanisha kwamba wafanyabiashara wanapaswa kuzingatia maadili ya Kiislamu katika huduma zao, kama vile kuheshimu mavazi na tabia wakati wa kutoa huduma kwa wageni. Hivyo utalii wa halali unatoa fursa kwa wageni kujiunga na wenyeji katika shughuli zao za kila siku na kujifunza kuhusu utamaduni wa Kizanzibari kwa njia ya moja kwa moja. Ili kukuza utalii wa halali, serikali ya awamu ya 8 imeandaa matukio maalum ya kuwakaribisha mashehe mbalimbali, akiwemo Mufti Menk wa Zimbabwe na mashehe wengine. Tukio hili linahusishwa na juhudi za kuendeleza utalii halali visiwani Zanzibar, ambapo serikali inataka kuimarisha ushirikiano wa kimataifa katika kukuza sekta hii.
Jitihada za Mheshimiwa Rais tumeziona, na hii ni historia kubwa sana kwa Zanzibar, kwa sababu haijawahi kutokezea hali kama hii. Ni jambo la kushukuriwa sana sana kabisa kufanyika katika nchi yetu, na niseme wazi kwamba ni fundisho kubwa, ni fundisho kubwa, na imekuwa ni kama funzo kwa wananchi wote wa Zanzibar na dunia kwa ujumla. Ni kwa sababu ni suala ambalo limeleta faraja kubwa sana, na hizi jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais kwamba kuhakikisha kwamba hii nchi inaendelea vizuri katika hali ya amani na wananchi wanafanya ibada zao katika hali ya amani bila kubuhuziwa na jambo lolote. Kwa kweli suala la miundombinu kuimarika katika Zanzibar ni suala ambalo linaonyesha mfano mkubwa, kwa sababu tukiangalia katika hali ya mabarabara jinsi ya kila kona yamepitishwa mabarabara mapya mpaka vichochoroni, manake barabara pia zimekuwa ziko vizuri. Tofauti na huko nyuma tunapotoka, unaingia katika vichochoro unakuta barabara iko rafu sana, lakini sasa hivi kwa kweli maendeleo ni ya mfano kabisa kabisa.
Uislamu umehimiza sana utalii, na ndio maana kwenye Qur'ani mara kwa mara Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi na vilivyomo, kila mara anasema fasiru fil ardhi, fasiru fil ardhi fandhuru kaifa bada Allahu al-khalqi thumma yu'idu. Kila mara anasema tembeeni katika ardhi, nendeni katika ardhi, kaangalieni, kafanyeni research muone. Kwa hiyo suala la utalii ni suala muhimu sana kwa Waislamu na tunatakiwa tulifuatilie na tuliimarishe kabisa, lakini utalii ambao utakuwa na heshima. Utalii wa Zanzibar utafautiane na utalii wa maeneo mengine.
Sisi lazima tutunze nchi yetu kwa mujibu wa culture zetu na mila zetu. Hivyo ndio tunavyotaka.
Kwa kweli namshukuru sana Bwana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada kubwa anavyohamasisha kidini. Wallahi wabillahi, kwa leo nimefurahi sana na mnamwombea dua sana, Mwenyezi Mungu amdumishe na rais wake. Rabbana takabali dua, Rabbana zidna fama ruzukuna. Mungu amwondolee hofu, Mungu amwondolee hofu. Kila anayefanya hasad Mwenyezi Mungu atadhalilisha. Kwa jitihada anayofanya hii ya leo, nimeona kwa jicho langu tangu utawala wake mimi sijakuja Zanzibar kwa sababu nilikuwa Kigoma. For the first time kuja kwenye ziara hii. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Rabbana takabali inna samiu rahim sabismi rabbikal ala alladhi khalaqa fasawa walladhi qadara faada walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu thana wa sanuku ila mashallah ya la muja gharama fana siruka lisfadha khairu inafati. Mungu amwendeleze kwa baraka zake Mungu na Mtume Muhammad. Alhamdulillah. Kutokana na ugeni huu ilibidi nije kuhudhuria kushuhudia ugeni wa kidini, kwa sababu mambo mengi ya kidini tunavyomtanguliza Mwenyezi Mungu mbele ndio inapata neema kubwa kutokana na nchi yetu. Sasa kuanzia hivi, kutokana na ugeni huu, nimeshukuru sana kwa kupata baraka za kumuona huyu shekhe wetu, ugeni uliokuja delegation yake, mpaka Mwenyezi Mungu ametuonyesha live.
Kishindo cha Dr. Mwinyi, tumefurahi sana leo kumuona mufti mkubwa wa Zimbabwe Shehe Mufti Menk kuja kuhudhuria kwenye viwanja vyetu hivi vya Amani na kutupa dawa. Alhamdulillah, tunashukuru sana. Shukran sana Shehe Rais wetu Ali Hussein Mwinyi, asante.
Rais Mwinyi kusema kweli ni rais wa mfano. Toka nilipopata fahamu zangu marais wengi wapo wanajitahidi katika dini, lakini yeye ni nambari moja. Yeye ni rais wa mfano katika masuala ya dini. Kila panapo jambo la dini basi yeye hakosi. Akipewa mwaliko anaacha shughuli zake, anakuja anaungana nasi. Kwa hiyo ni rais wa kupigiwa mfano. Wito kwa vijana, tusikilize nasaha za viongozi wetu, mashehe wetu, na walimu wetu, na kila tunachokipata isiwe kinaishia tu nimesikia nimesikia, tukifanye kazi kwa vitendo.
Kilichofanyika leo hapa kwa kweli ni kujenga historia mpya katika visiwa vya Zanzibar. Na mimi na imani kama itaimarishwa zoezi la kufanya hamasa kama hizi na utalii huu wa maadili Zanzibar ukiimarishwa vizuri, kuna nafasi nzuri Zanzibar kuikuzia uchumi. Kwa sababu kama waliosema mashehe wetu hapa kwamba tumeletwa duniani hapa makabila na dini tofauti kubwa, tujuane. Kwenye kujuana kuna faida nyingi sana. Kwenye kujuana kuna faida nyingi sana. Mashehe wamesema wazi kwamba watakiwa kumfanyia hisani na huruma mtu hata kama si wa dini yako, lakini ni binadamu. Kwa hivyo tuendeleze umoja huu na heshima zetu kwa pamoja ili tuweze kuitunza nchi yetu na amani na utulivu hapa. Kwa kweli utalii kama huu kama utaendelezwa, Zanzibar itapata neema kubwa ya kujuana na kuendeleza mila na silika na tamaduni zetu hapa Zanzibar. Haya yote yanatokana jitihada na kishindo cha Dr. Mwinyi, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kishindo chake ndicho tunakiona Wazanzibari.
Fursa kama hii inakuwa ni nzuri kwa vijana kuwasaidia kiuchumi, familia, na pia tumshukuru sana Dr. Mwinyi kwa maendeleo anazidi kuyaleta, na baada ya hapa, baada ya miaka 5 mingine tunazidi kumpa tena, azidi kuimarika katika nchi yake. Tunampenda sana rais wetu.
Wananchi wanatarajia kuwa ujio huu utakuwa na historia kubwa kwa Zanzibar na dunia kwa ujumla, ukichangia katika kuimarisha jina la Zanzibar kama kivutio cha utalii.
Niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais amefanya mengi, na hili jambo ambalo limefanyika leo ni jambo kubwa sana. Ulimwengu mzima wameona, ulimwengu mzima wameona, wamejua juhudi za Mheshimiwa Rais katika mambo ya kidini zaidi, ameyafanya vizuri tu. Halafu katika swala la maendeleo tunaona, na hili lote ni sababu ya amani na utulivu wa nchi yetu. Bila ya amani huwezi kufanya jambo lolote, bila mashirikiano hatuwezi kufanya lolote. Tuone mfano tu wa nchi zetu, wa nchi za wenzetu ambazo hazina amani, hawezi kufanya jambo lolote la maendeleo, hasa hususan jambo kama hili huwezi kulifanya pahala ambapo hapana amani. Jambo kama hili unafanya sehemu ambazo zinajulikana kwamba zina amani, na kama tulivyoona katika shughuli yetu hii, amekuja mufti kutoka Zimbabwe pamoja na ujumbe wake, Amesisitiza swala sana la amani, ambalo swala hili lilikuwa linasisitizwa muda wote na viongozi wetu wa serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar, akiwemo Mheshimiwa Rais. Na haya maendeleo yote ambayo tunayaona yanatokana na amani na utulivu tulionao. Baada ya miaka miwili ijayo, Zanzibar itakuwa kama Indonesia au nchi nyingine yoyote yenye maendeleo, kwa sababu haya ambayo yamefanyika kwa sasa hivi hayajawahi kutokea kwa kweli, na tuna imani kwamba Mheshimiwa Rais atayafanya makubwa zaidi ya haya ambayo ameyafanya.
Mimi ni kijana ambaye leo nimeshiriki katika sherehe hizi ndani ya uwanja wa New Amaan Complex hapa Zanzibar. Tumekuwepo na viongozi wakubwa wakubwa kutoka nje ya nchi, ndani ya nchi, hususan kwa rais wetu Hussein Mwinyi. Na mimi kama kijana na wasia vijana wenzangu, pale tutakapopata mialiko mikubwa ya sherehe kama hizi, sherehe za dini, tuwe ni wenye kufika. Mimi kama kijana nimependa kitu kimoja kwanza katika sherehe hizi. Tumekuwa na amani kwanza katika nchi yetu kupitia Uislamu wetu. Rais wetu amekuwa akitunga mkono sisi Waislamu pale tunapokuwa tunamkaribisha, anakuwa na sisi, anatupa muunganiko mzuri. Na leo tumeshuhudia viongozi kutoka nje ya nchi tumekuwa nao hapa, na nimefurahi sana mimi kama kijana. Na kwa barabara, kwa mashule, ni rais ambaye anapiga kazi sana, rais ambaye anapiga kazi sana, na ukimwangalia sana ni hususan anatuhimiza sisi vijana kuwa ni wenye kuchapa kazi, kuwa naye katika kila kitu.
Tukiwa katika uwanja wa New Amaan Stadium au Complex, tuko katika kuzungumzia masala muhimu ambayo yamefanyika katika siku hii ya leo katika uwanja huu, nao ni ujio wa maulama wakubwa na wahadhiri wakubwa ulimwenguni, kina Mufti Ismail Menki na wenzake katika wahadhiri wakubwa. Yote haya ni kuonesha umuhimu wa kueneza amani katika ulimwengu, lakini amani ndio chimbuko kuu la maendeleo katika jamii zetu. Na Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amefanya kazi kubwa sana katika kueneza na kuelimisha juu ya amani, juu ya maendeleo, juu ya uwekezaji katika mambo mbalimbali ya kheri. Na ujio wa maulama hawa na watu kutoka nchi mbalimbali unakuja kuongeza pia ile harakati ambayo Mheshimiwa Rais anaipeleka mbele katika swala zima la kuweka nchi katika hali iliyokuwa kubwa, katika ubora, katika hadhi njema. Na hii kwa hakika ni jambo kubwa sana la kupongeza Mheshimiwa wetu Rais wa Zanzibar na serikali yake katika awamu hii ya 8, kwa sababu ni swala ambalo hata Uislamu pia umeliunga mkono sana swala la siaha. Ziko aya mbalimbali zimezungumzia fasihu fil ardhi, qul siru fil ardhi, yote kwamba tembeni katika ardhi, zingatieni, tumieni ardhi hii, imefanywa kwa nyepesi ili watu wapate machumo mbalimbali. Kwa hivyo tunahimiza ya kwamba tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika juhudi zake mbalimbali kusupport miradi ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais katika nchi hii yetu ya Zanzibar, ili kuweza kuboresha nchi yetu na kuleta uchumi uliokuwa bora na kujenga maadili katika jamii, na hiyo itakuwa ndio sababu kubwa ya maendeleo na mafanikio kwa sote. Nchi yetu lazima tuipende, na hii ni sehemu katika imani na maagizo ya Uislamu kwamba tupende nchi zetu na tupende uraia wetu na tusupport na tukuombea dua viongozi wetu, tudumishe amani. Haya ndio muhimu sana kuzingatia katika ujumbe mkuu wa siku hii ya leo. Matarajio yetu biidhnillahi tabaraka wa taala, na kwa uongozi huu bora kabisa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, tunatarajia kuiona Zanzibar katika hadhi ya hali ya juu na itakuwa ni nchi ya mfano katika Afrika katika mambo ya maendeleo, mambo ya utulivu, mambo ya umoja. Kama tulivyozungumza pia maulama wetu hawa, mambo ya peace, mambo ya amani, mambo ya unity, kuwa watu ni wamoja, wana umoja wao, mambo respect, mambo ya kuheshimiana, muhimu sana. Kwa tunataraji kuwa katika bora kabisa, katika kilele cha kuwa ni mfano bora katika nchi zote ulimwenguni.
Ugeni huu umeongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika hotuba imesisitizwa kuwa Zanzibar ni nchi bora kwa ajili ya utalii na wamekaribishwa watu kutoka pande zote za dunia kuja kutembelea Zanzibar. Matukio kama haya yanaweza kusaidia kuonyesha uzuri wa Zanzibar na vivutio vyake, huku pia yakiita ulimwengu kuja kujionea wenyewe fursa zinazopatikana katika sekta hii ya utalii.
Firstly, looking at this stadium, I thought I was in Europe. Subhanallah. And I'm thinking to myself, imagine state of the art. In Zanzibar, I was here 10 years ago or more than 10 years ago. And I want to congratulate not only His Excellency the President, but all of you who are from Zanzibar. MashaAllah, Tabarakallah, Alhamdulillah. The place has developed so much, and I am a witness as a foreigner. MashaAllah, Takbir. I want to tell you, development can never happen if you do not have peace.
It is impossible to develop without peace. No country that has no peace has been able to develop. So when I see progress like that, which I have noticed here in Zanzibar, one thing I can tell you is you are peace-loving people. Maintain it, hold fast onto it. And today I want to talk about how some of the people might come to you in order to make you dispute to a degree where you lose your peace. Be careful of them and watch out. Make sure that you understand, as a believer, we say we have Iman. Mu'min means a person who has belief. Did you know that Aman or Amn is also a similar root as the belief and faith, and yet it refers to peace and security? Beautiful, beautiful stadium, like I say. And do you know what? The last time I came, what did I tell you? I stayed at the campus of Zanzibar University. Some of you might be familiar with exactly where I was. And this time I came, again, I felt I was in the Maldives for a moment. Where was I? I thought, I told these people, I'm from the air. I'm looking, I see, wow, look at the blue water. Yeah, it looks like we are flying over the Maldives. I said, what? I said, just look, look, look. Subhanallah. And we came in, they escorted us to a beautiful resort, Verdi. Whoa, Verdi. I'm looking at this place, I'm telling myself, is this really Zanzibar? I need to let the world know, please come to Zanzibar. Zanzibar, Hakuna Matata. Have you seen that one there? Please come to Zanzibar. I saw those brothers making a video where they had the picture and they were saying, welcome to Zanzibar, and they jumped into the water. I want to jump into the same water, inshallah. Inshallah. It's so beautiful. I want the world to know Zanzibar is a beautiful destination, halal friendly, amazing place. It has developed over the last 10 years and it will continue to develop, inshallah azza wa jal. When you are planning your holidays, wherever you are across the globe, consider Zanzibar, because wallahi you won't regret. Not only will you see beautiful beaches and lovely weather, you will witness the beautiful hearts of the lovely people of this nation. And you will also be treated with an amazing market where you can buy some of the best spices on earth. Do you agree? MashaAllah, mashallah, beautiful. Some of the best spices on earth. So the spice market, when I recall the last time just driving past and there was a beautiful smell, and I'm thinking to myself, just look, look at this place. I wish I could just become invisible in order to be able to walk through the way I wanted. MashaAllah. But well done. Wallahi, I'm here to congratulate you as a nation, the leadership and all the way down to the last person. You have done well. Preserve it. We are here to let the rest of the world know as well. This place is underrated. We need to let the world know it exists. And you know what? We need to let the world know when you are planning your next break and holiday, consider Zanzibar.
Leo kwa furaha kubwa tupo hapa, tumeujaza uwanja huu wa New Amaan Complex kwa lengo la kusikiliza maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kutoa fursa kwa ulimwengu kufahamu kuwa Zanzibar ni nchi salama kwa ajili ya utalii wa mikutano na makongamano. Hatua hii ni muhimu kwetu, kwani itakuza utalii wa mikutano ya kimataifa katika nchi yetu, utalii wa maadili pamoja na kuunganisha wananchi wa Zanzibar na Tanzania na kwingineko duniani. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu ambapo tunafanya kongamano kubwa la kidini la kimataifa hapa Zanzibar, ikijumuisha wahadhiri na mashehe mbalimbali maarufu kutoka nje ya nchi yetu. Kwa kweli jambo hili ni la kupongezwa na la kuungwa mkono. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, sote tumeshuhudia jinsi kongamano hili lilivyohamasisha maadili ya Kiislamu katika jamii zetu, upendo, heshima na mshikamano. Hayo ni mambo muhimu sana yaliyohimizwa na dini yetu ya Kiislamu kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu mtukufu Katika surati ya Al-Imran aya ya 103 pale aliposema, nashikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu nyote na wala msifarikiane. Kwa hakika faida za kongamano hili haziko kiimani tu, bali pia kuna manufaa makubwa ya kiuchumi kwa nchi yetu. Tukio hili la leo ni ufunguo muhimu wa utalii wa maadili unaojulikana kama halal tourism, ambapo watu kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni wanakuja kushiriki mikusanyiko ya kidini na matukio yenye uhusiano na tamaduni zetu za Kiislamu. Ni jambo la kujivunia na kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali wakiungana nasi hapa Zanzibar kwenye kongamano hili muhimu. Ni wazi kuwa shughuli hii imechangia kuimarisha uchumi wetu kupitia sekta ya utalii. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, sote tunajua kuwa Zanzibar ni nchi yenye historia ndefu ya Uislamu, na kutokana na hilo tuna fursa kubwa ya kukuza utalii wa maadili kama chanzo cha mapato na ajira kwa watu wetu. Tukio kama hili linaweka mwanga juu ya nafasi ya Zanzibar kama sehemu ya utalii wa maadili, ambapo wageni wanakuja sio tu kujifunza dini, lakini pia kufurahia uzuri wa mandhari ya nchi yetu, utamaduni na ukarimu wa watu wake. Napenda nikuhakikishieni kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa mikusanyiko kama hii na kuunga mkono jitihada za taasisi binafsi na zile za serikali katika kukuza uchumi na maadili ya nchi yetu ili tuwe na jamii yenye maadili na kuiweka nchi yetu katika hadhi ya utalii wa maadili ambao umeshika kasi duniani hivi sasa katika mataifa mbalimbali. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, mengi yameshasemwa na mashehe wetu na yote yamehimiza amani, upendo, mshikamano na heshima. Hivyo basi, naomba kuchukua fursa hii kuwaomba kila mmoja wetu aondoke hapa akiwa na dhamira ya kuendelea kudumisha maadili katika maisha yake ya kila siku ili tuweze kujenga taifa lenye maelewano na heshima kwa wote. Kipekee kuwashukuru kwa dhati wahadhiri wetu na wageni wetu wakiwemo Mufti Ismail Menk kutoka Zimbabwe, Sheikh Mohammed Salah, Sheikh Wael Ibrahim, Sheikh Ali Hamuda na mzaliwa wa hapa Zanzibar Ustadh Munir Amur ambaye ametupa heshima kubwa kwa kuchangia katika kueneza nuru ya elimu ya Qur'an kupitia taasisi ya Light Upon Light huko Uingereza. Tunakushukuruni sana wageni wetu nyote na tunasema karibuni sana Zanzibar na karibuni Tanzania.
Kwa ujumla, utalii wa halali ni fursa kubwa kwa Zanzibar katika kuimarisha uchumi, kuboresha maisha ya wananchi na kuhifadhi mazingira na utamaduni. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kuweka sera nzuri na mikakati ya kukuza sekta hii ili kuweza kuvutia watalii wengi zaidi na kutoa ajira kwa vijana. Uwepo huu wa mashehe kama Mufti Menk na wengine ni ishara ya kuimarisha utalii wa halali na kuitangaza Zanzibar kama nchi iliyojaa utamaduni. Hivyo utalii wa halali unabaki kuwa msingi wa maendeleo endelevu na ustawi wa Zanzibar.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini, PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar, PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.